Katika karne ya 21, elimu ya ufundi na mafunzo stadi inaendelea kuwa nguzo muhimu katika kuleta mabadiliko duniani. Historia inaeleza nchi kama Malaysia, Singapore na Korea Kusini zimefanya mageuzi makubwa ya uwekezaji wa elimu hiyo na kufanikiwa kukuza uchumi, huku vijana wao wakinufaika na mageuzi hayo katika kupambana na tatizo la ukosefu wa ajira. Miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, moja ya jambo lililotekelezwa vyema ni ujenzi wa vyuo hivyo ili kusogeza elimu ya ufundi kwa jamii. Mfano mzuri ukiwa hapa wilayani Ikungi ambako kumejengwa chuo kipya cha VETA chenye kila kitu ili kusogeza elimu ya ufundi jirani na wananchi. Chuo hiki cha VETA Ikungi hadi sasa kimedahili wanafunzi 45 katika fani za ushonaji na ufundi umeme.
Kwa jina naitwa Matias Pastori, ni kaimu msajili wa chuo hiki na ndo mkuu wa mafunzo. Shughuli za ujenzi zilianza mwaka 2020 na ulikamilika mwaka 2023. Ujenzi huu ulihusisha majengo yanaonekana yako 17 na gharama kwa ujumla iliyotumika ni bilioni 2.6 ambayo inahusisha majengo yote yanaonekana haya. Majengo yaliyokuwepo ni karakana ziko 6, ni za fani ya ushonaji wa nguo, kuna uhadhiri na kompyuta, kuna uashi, kuna umeme majumbani, kuna ufundi wa magari pamoja na uchomeleaji. Lakini pia ulihusisha ujenzi wa jengo kubwa ambalo ni ofisi ya utawala, jengo la masomo ya jumla general class, ulihusisha jengo la bwalo, mabweni mawili kwa maana ya wavulana na wasichana, lakini pia nyumba za watumishi. Mwaka huu tumebahatika kudahili wanafunzi ambao tuko nao darasani mpaka saizi. Tuna wanafunzi wa fani hizo mbili ambazo ni ushonaji nguo pamoja na ufundi wa umeme. Kwanza, uwepo wa chuo hiki hapa Ikungi ni fursa kwa vijana. Kwa maana mwanzoni kwanza kumekuwepo na changamoto ya taasisi kama hii. Maana yake nadhani kwa mkoa wa Singida ilikuwepo moja tu ambayo ni VETA Singida, ambao wanafunzi walitumia muda mwingi na kutumia gharama kubwa kwa lengo la kupata nafasi za kusoma na kupata sehemu za kujihifadhi kwa maana ya hostel. Lakini uwepo wa taasisi nadhani kwamba itakuwa msaada mkubwa sana kwa wilaya hii ya Ikungi. Kwanza vijana wako wengi kwenye wilaya hii ambao wanamaliza wanahitimu masomo kwa level mbalimbali ikiwemo shule ya msingi pamoja na sekondari. Lakini kwa sababu pia changamoto ya nafasi za kuendelea na masomo labda kwa sekondari au kwenda high level, nafasi kuwa chache au uwezo wa sisi wazazi kuwa mdogo, wengi wanaishia njiani. Kwa hiyo naamini kwa uwepo wa chuo hiki wanafunzi wengi watapata nafasi ya kusoma kwa sababu tu kwamba gharama za mafunzo sio kubwa kama taasisi zingine, lakini pia kwa uhitaji wa sasa hivi vijana wanahitajika sana katika ngazi mbalimbali kwa maana ya kukuza uchumi katika nyanja tofauti tofauti, ukiangazia na ngazi ya mtu binafsi, jamii, lakini hata taifa. Kwa hiyo naamini uwepo wa chuo wanafunzi watafaidika sana, lakini si wanafunzi tu, mpaka hadi wadau wengine.
Kwa majina yangu naitwa Anet Mkama, ni mwanafunzi wa VETA Ikungi hapa. Nimetokea Morogoro. Nimetoka mbali, ni lazima nisome ili niweze kutimiza malengo yangu. Na imani yangu ni kwa sababu imani nyingine nina imani kwa sababu walimu pia wanafundisha vizuri. Umuhimu wa kujifunza hiki chuo ni mkubwa kwa sababu kutokana na fani ninayojifunza. Najifunza fani ya umeme na kazi ni nyingi. Namshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha wanafunzi ambao tuliokuwepo mtaani kwa ajili ya kujipatia mafunzo kama haya, na tunashukuru kwa sababu ni elimu ambayo inaweza ikatusaidia katika maisha yetu kwa baadaye.
Kwa majina naitwa John Alexander Chibanila. Mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam.
Natokea Mbezi Kimara, huko ndipo nilipotokea mpaka kufika hapa mkoa wa Singida Ikungi. Mnamo mwaka 2016 nilipohitimu kidato cha sita, kutokana na changamoto mbalimbali zikanifanya nishindwe kuendelea na elimu yangu ya juu. Kwa hiyo nikaingia mtaani ili kuweza kufanya maisha yangu yaendelee. Baada ya kutumia muda mwingi sana mtaani, miaka yote takriban miaka 8, ndipo nikapata taarifa za kufunguliwa hichi chuo cha VETA Ikungi. Ndipo nikaitumia hiyo fursa ya kupata nafasi maeneo haya. Matarajio yangu makubwa sana baada ya kufika VETA, kwanza nijisikia faraja. Kwa sababu ni chuo kizuri. Baada ya kuchagua kozi ambayo niliifuata Ikungi VETA inayoitwa Electrical Installation, hii kozi itaniwezesha mimi katika masuala mazima ya kujiajiri ama kuajiriwa baada ya kuhitimu masomo yangu hapa Ikungi VETA. Kwanza kabisa namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kuwezesha miundombinu mbalimbali ya kielimu hususan VETA. Kwa hiyo tunamshukuru na tunaomba sisi kama Watanzania, watu wake ambao anatuongoza, juhudi na uimara tu uendelee katika kuendeleza hizi shule, kwa sababu ni shule ambazo zinaokoa vijana wengi sana mtaani, zinawapa ujuzi ambao unawasaidia kuwatoa katika makundi mbalimbali.